Wapiga vyombo wazuri. Jamani, pigeni makofi mazuri kwa ajili ya wapiga vyombo. Haleluya! Hebu wapigieni makofi mazuri hawa waliosoma neno. Haleluya! Kwa kweli Mungu awabariki sana. Yaani ingetosha niwataje mmoja mmoja, muda haitoshi. Lakini kwa kweli wote mmefanya vizuri. Namuona mama pale ameacha usingizi, yuko na mtoto kuja kututia moyo. Mungu akubariki mama. Haleluya. Lakini angalia watoto hapa. Biblia inasema ufalme wa mbingu ni wa watoto wadogo. Wameacha usingizi, wasinzie nyumbani mwa Bwana. Hebu wapigieni makofi. Wakaona ni vyema hata wakisinzia, lakini mazuri. Haleluya. Jamani, inapendeza. Mungu awabariki. Na ninaamini hatua kwa hatua hakuna ambacho kitabaki bila kutendeka katika nyumba ya Bwana. Naamini hakuna atakayeondoka bure. Ni kwa sababu hatufanyagi ibada za hasara, tunafanya ibada za faida. Wangapi wameona faida? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambariki mama mchungaji. Amesoma neno lenye nguvu. Haleluya. Amezungumza na vijana wa kiume na wa kike, lakini anaahidi pia na mambo mazuri yaliyoko ndani yake, na mimi nina hakika ana mambo mazuri, kwa sababu mimi ni mtu wa karibu naye zaidi kuliko wewe. Ninajua mambo mazuri yako ndani yake. Haleluya! Jiandae kupokea kitu kizuri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawapenda watu wote. Sema Mungu anawapenda watu wote. Mungu ni saa ya kufunguliwa watu. Kuna mtu mmoja Mungu anakwenda kumfungua sahihi. Bwana asifiwe. Naomba neno la Mungu. Kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 17 mpaka 20.
Luka 10 mstari wa 17 nitasoma. Mungu linasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu, Yesu akawatuma kwenda kuwafungua watu. Bwana Yesu asifiwe. Imehubiriwa mahali hapa na imezungumzwa kwa namna watu wa aina tofauti tofauti, lakini na maombi yakafanyika kwa ajili ya watu tofauti tofauti. Kuna watu wengine ambao Mungu amezungumza kwa habari ya roho ya uzinzi au roho ya uasherati, roho ya kiburi na mambo yaliyozungumzwa na nyakati za mwisho tulioko na vitu vinavyokwenda kuwakumba vijana na mambo ya utandawazi ambao imekuwa ikiwaharibu vijana. Hayo yaliyozungumzwa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niseme hivi kwamba mwanadamu hana shida, lakini yuko mwenye shida. Sema yuko mwenye shida. Bwana asifiwe sana. Ukimwona mtu mlevi, si kwamba anapenda kuwa mlevi. Kuna vifungo viko ndani yake vinamfanya kuwa mlevi. Ukimwona mzinzi, si kwamba anapenda kuwa mzinzi. Mungu hakumuumba mzinzi. Mungu alimuumba mtu mzuri ambaye ameumbwa kwa mfano wa nani? Lakini akaja Ibilisi akapanda mbegu mbaya ndani ya ngano nzuri ambaye Mungu aliiweka vizuri, akaumba kwa mfano wake, akaja akaweka kitu kingine, akaweka roho ya uzinzi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu alipojua kitendo cha namna hiyo kimefanyika duniani, akasema namtuma mtu mmoja ambaye ni Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, Simba wa Yuda, atakwenda kuwafungua hao ambao adui amewafunga, akaweka roho mbaya ndani yao kinyume na utaratibu wa Mungu. Bwana yuko mtu yuko kwenye ibada hii, ibada nzuri takatifu, ambaye amekuja kwa namna alivyo, na kesho utamkuta yuko kwa namna unajiuliza, mbona alikuwepo kwenye ile ibada nzuri ambaye Roho Mtakatifu alitembea, Roho Mtakatifu aliwafungua watu, Roho Mtakatifu aliwaweka watu kwa huru. Kwa nini huyu mtu bado yuko? Mbona mimi nimebadilika? Ni kwa sababu yuko adui ambaye amemweka vifungo, hata masikio yake haisikii neno la Mungu, kwa sababu masikio yao yamezibwa ili kwamba wasije wakalisikia neno la Mungu wakafunguliwa wakawa huru. Kwa hiyo hata neno linahubiriwa linaingia sikio hili, linatoka sikio lile. Unabaki unamlaumu mwanadamu. Mwanadamu huyu anahubiriwa, lakini mbona haelewi? Lakini nataka nikuambie ya kwamba huyo mtu mmoja ambaye huwa wakisikia neno kama hili, utaanza kuwa watu wenye mapepo. Sisi tulishawahi kuwaombea watu wenye mapepo na wanajua saa zile za hatari kwa saa ya mapepo. Wakishajua zile saa za hatari, unamuona wanaanza kuchomoka, wanakimbia, kwa sababu wanajua hizi ni saa za hatari. Shetani anajua saa za hatari kwa habari yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na yule aliyewekwa na Mungu kwamba leo ni siku yake ya kufunguliwa, atakaa mpaka saa ya mwisho, na Roho wa Mungu itapita na watu kuwekwa huru, na yeye atakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kila mtu mwenye hali aliyo nayo unafikiri anaipenda hiyo hali. Kuna adui ambaye amekuja kupanda uharibifu ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia wanafunzi, sasa nendeni mkawafungue watu. Wakarudi wakisema, hata pepo wanatutii kwa jina la nani? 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 Kwa jina la Yesu. Na leo hii inafanyika ibada mahali hapa kwa jina la nani? Na lazima watu wafunguliwe wote. Sema wote. Haleluya. Wako waliofunguliwa katika neno, wako waliofunguliwa katika ibada ya kusifu na kuabudu. Haleluya. Na sasa katika namna ya maombi watu wanakwenda kufunguliwa.
Amen.
Kwa sababu kazi ya Yesu ni kuwafungua watu na kuwaweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Ni wangapi wanapenda watu wafunguliwe? Wangapi wanapenda watu wawekwe huru? Ni wangapi watu wanapenda watu waponywe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba waamsheni watoto kwa sababu ni saa ya kufunguliwa kwao. Ni saa ya kuponywa. Ziko tabia zimekuwepo ndani ya watoto, hata wakati mwingine wazazi wanafika mahali wanaweka mikono kichwani, anasema Mungu, kama ulijua kwamba huyu mtoto atakuja kunitesa hivi, kwa nini ungeacha, usingenipa kabisa kuliko namna hii? Lakini mtoto yule, tatizo haliko kwa mtoto. Kuna magugu ambaye adui akayapanda ndani ya mtoto, mtoto anaharibika, haambiliki. Ni kwa sababu adui ana lengo mbaya kwa habari ya huyo mtoto. Na leo ni siku ya kuwafungua hata na watoto kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Mhubiri aliyesimama hapa akasema kwamba watu wanasema wazungu walileta Injili. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ya kupata pesa, lakini kwa sababu yeye ni mtafiti, hakuna jambo lolote analolipokea pasipo kufanyia utafiti. Hata habari ya Injili alifanyia utafiti na akaona hakika Yesu yupo na anaishi na anatenda ishara na miujiza ndani ya maisha ya watu, na mimi nimemthibitisha. Haleluya. Akatoa malaria. Basi ikiwa ni wazungu ndio walileta madawa kwa habari ya malaria, je, tuseme malaria haipo? Malaria ipo, kwa sababu nimefanya utafiti nikajua malaria inaathiri mwanadamu, lakini katika utafiti kuna dawa ukimpa mtu anapokea uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tulioko mahali hapa hatumtumikii Mungu kwa namna ya kuekti, kwa namna ya maigizo. Tuna uhakika Yesu aliyoko ndani yetu anafanya vitu, tena anafanya vitu vya ajabu, tena ni yale mengine ambayo hata mwanadamu hawezi kufanya. Haleluya. Naomba tusogee mbele. Hii saa ya kwenda kufunguliwa watu, ni saa ya kwenda kufunguliwa watu, ni saa ya watu kwenda kuponywa, kwenda kumwona Mungu katika maisha yao. Ni saa ya watu kwenda kuponywa magonjwa hata yaliyoko ndani ya maisha yao. Haleluya! Kwa sababu Yesu hataki kumwacha hata mmoja. Haleluya! Waliokuwa wanasifu na kuabudu, ningetamani kwamba wangekuwepo. Wako ambao nitawafanya kama wanafunzi wa Yesu, watafanya kazi na mtamuona Mungu akifanya mambo makubwa ya ajabu ndani ya maisha yetu. Haleluya! Naomba watu msogee mbele.